Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa ili kufahamishana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, huu ni mfululizo wa vipindi vya elimu kwa umma vinavyoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Leo mtazamaji, kipindi hiki kinaenda kuangazia kuhusiana na kitufe cha utambuzi ama i-Button. Kukualika katika kipindi hiki, tafadhali na kusihi uwe nami sako kwa bako mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Karibu. Mtazamaji, kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 cha kanuni za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, uthibitishaji wa madereva na usajili wa wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara za mwaka 2020 zimeweka bayana ama zimezungumzia kuhusiana na kitufe hiki cha utambuzi ama i-Button, ambapo kinasema kwamba dereva wa vyombo vya moto kibiashara anapaswa kuthibitishwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kisha kupewa kitufe cha utambuzi yani i-Button ambacho anatakiwa kukitumia mwanzo hadi mwisho wa safari yake. Mtazamaji, Mbwana Ndaro ni afisa mfawidhi wa kituo cha kufuatilia mwenendo wa magari yani VTS kutoka LATRA, na hapa Bwana Ndaro anaelezea kuhusiana na maana halisi ya kitufe hiki cha utambuzi ama i-Button.
Kifaa cha utambuzi wa dereva almaarufu i-Button ni kifaa cha kielektroni ambacho kimebeba taarifa zote muhimu za dereva. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imeendelea kutekeleza mpango wa mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi VTS ulioanzishwa mwezi Januari mwaka 2017. Katika mfumo huu wa VTS kuna kifaa mahsusi cha utambuzi wa dereva ambacho kila dereva aliyesajiliwa na kuthibitishwa na mamlaka anapaswa kukitumia. Kwa sasa ni kwa madereva wa mabasi ya masafa marefu pamoja na gari za kukodi almaarufu special hire.
Mtazamaji, kwa sasa kitufe hiki cha utambuzi kinatumika ama kinatumiwa na madereva wa mabasi ya masafa marefu pamoja na madereva wa magari maalum ya kukodi ama special hire. Hapa Bwana Ndaro anaeleza matumizi halisi ya i-Button.
Muda sahihi wa kutumia kifaa hichi cha utambuzi ni kabla ya kuanza safari. Ikumbukwe safari zote za mabasi ya masafa marefu zina ratiba zake maalum. Kwa hiyo kuanzia pale dereva anapoanza safari, kama ina ratiba ya saa 12, pale anapoanza safari anatakiwa akitumia kifaa hicho. Na muda wa pili ambapo kifaa hichi kinatumiwa ni wakati ambapo madereva wanabadilishana. Hii ni kwa njia zote ambazo zina kilomita zaidi ya 800, lazima madereva wawe wawili. Kwa hiyo tutegemee dereva anayeanza safari baada ya kilomita 800 au baada ya masaa 8 anatakiwa dereva huyo abadilishe ili aweze kuanza mwenzie. Kwa hiyo yule anayeingia mara ya pili, kwa sababu wa kwanza ameshagusisha wakati wa kwanza safari, yule wa pili ndio pale wanapobadilishana, anapoingia kwenye scan anatakiwa sasa yeye ndio kifaa chake cha utambuzi kiweze kutumika. Mamlaka imeainisha maeneo mawili ya kubadilishana kwa madereva ambako tutegemee ndio dereva wa pili anatakiwa atumie kifaa chake. Maeneo hayo ni Singida kwa njia zote za mabasi yanayoanzia Dar es Salaam kwenda kanda ya Ziwa, na eneo la pili ni Iringa. Iringa tutegemee kwa magari yote ambayo yanaenda nyanda za juu kusini, tutegemee madereva wake wabadilishie eneo hilo. Njia ya tatu sahihi ya kutumia, kuna baadhi ya gari zinatoka Dar es Salaam na kufika Dodoma, mfano imefika Dodoma saa 8 na inatarajia kugeuka saa 9. Kwa hiyo tutegemee dereva hawezi kugeuka yule yule aliyelipeleka gari muda huo, tutegemee dereva abadilike mwingine. Kwa hiyo mfumo sasa unatakiwa umuone dereva wa pili ambaye atatoa gari Dodoma kuleta Dar es Salaam au eneo jingine. Kwa hiyo tutegemee maeneo hayo gari ambazo zinakwenda na kurudi kwa muda wa masaa 8 na kutaka kugeuka, dereva anatakiwa abadilike na kuwa mwingine.
Mtazamaji, bado tupo na Bwana Ndaro kutoka kituo cha kufuatilia mwenendo wa magari VTS kutoka LATRA, na hapa Bwana Ndaro anaelezea kwa kina kuhusiana na matumizi ya kitufe hiki.
Mfumo huu wa utambuzi unafanyaje kazi? Baada ya dereva kutumia kitufe hicho cha utambuzi kama tulivyoelekeza hapo awali, taarifa zake zinaonekana moja kwa moja kwenye mfumo wetu wa kufuatilia mwenendo wa mabasi VTS, na taarifa hizo ni pamoja na jina kamili la dereva, namba ya leseni ya dereva, namba ya gari ya dereva anayoendesha, jina la kampuni dereva anayoendesha na eneo gani dereva amegusisha au ametumia kifaa hicho.
Mtazamaji, ingawa matumizi ya kitufe hiki cha utambuzi ama i-Button kwa madereva wa mabasi ya masafa marefu pamoja na madereva wa mabasi maalum ya kukodi ama special hire ni takwa la kikanuni. Na je, ni lipi lengo la matumizi ya kitufe hiki cha utambuzi?
Juu ya yote tuliyozungumzia hapo awali, tutambue lengo kuu la kifaa ni nini. Lengo kuu la kifaa cha utambuzi wa dereva ni kuweza kumtambua dereva anayeendesha basi husika pindi anapokuwa safarini. Taarifa zinapofika kwenye mfumo wetu wa VTS, moja kwa moja mfumo utaonyesha dereva jina lake ni nani, anaendesha gari namba ngapi, na sasa hivi lipo kilomita ngapi, eneo gani. Kwa hiyo taarifa zote hizi zinatutambulisha kupitia kifaa hichi kwa kuonyesha kwamba eneo fulani sasa hivi dereva yupo.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Kituo cha VTS Dar es Salaam tuliandaa zoezi la kukagua i-Button kulingana na kanuni ya 9 ya mwaka 2022. Dereva wa masafa marefu wote wanatakiwa wawe wamethibitishwa na wameunganishwa kwenye mfumo wa i-Button, ambao ni i-Button ni kitufe cha utambuzi wa dereva. Kwa hiyo imekuwa kuna sintofahamu kubwa kwa madereva na wamiliki. Wengi wamekuwa wakifahamu kwamba i-Button ni haki ya mmiliki. Kwa hiyo unakuta dereva anatoka kwenye kampuni moja, unakuta tayari ameshasajiliwa i-Button na anahama, anaiacha kwenye kampuni hiyo, anaenda kwenye kampuni nyingine, anasajiliwa i-Button nyingine. Unakuta ile i-Button ambayo iko kule ya mwanzo inatumika na dereva yoyote. Dereva yoyote anayekuja anakuwa anagusisha kile kitufe. Kwa hiyo tunakuwa hatuna taarifa sahihi za dereva yupi anaendesha gari gani. Kwa hiyo sisi kama kituo tukaiona hiyo changamoto na tukaandaa hili zoezi tumeanzia Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam tumeanzia Magufuli kuanzia Jumatatu na tumefanya pale kwa siku mbili, then tukaja Shekilango na sasa hivi tumemalizia hapa Mbagala. Kwa hiyo mwamko umekuwa ni mkubwa. Kwa siku vendors ambao ni hao wazabuni wetu walikuwa wanatutumia, unakuta i-Button labda kwa siku nzima unasajili i-Button 10 inakuwa ni tayari. Lakini baada ya kuja site, kwa kweli mwamko ni mkubwa sana. Ndani ya hizi siku kuanzia Jumatatu mpaka leo, kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17, tumesajili i-Button 110. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, madereva wanaelewa sasa hivi kwamba i-Button ni haki yake. Kwa unakuta i-Button ile ukimwambia hii ni haki yako, usimpe mtu mwingine, yani wanaelewa. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana. Baada ya kufika site tumekutana na changamoto nyingi ambazo kiukweli nyingi tumejitahidi kuzirekebisha. Unakuta dereva ana i-Button, lakini ukimwambia hebu gusisha hapo kwenye gari, akigusisha unakutana na jina ambalo sio la kwake. Kwa hiyo tumebadilisha, tumemwekea dereva i-Button ambayo ni sahihi kwake. Kwa hiyo kwa sasa hivi dereva yoyote atakayegusisha ile i-Button tuna uhakika ndio tutamuona huyo. Na zoezi itakuwa ni endelevu, tutaenda na mikoani, bado tunapanga ratiba, tutafika na mikoani kwa magari ambayo hayaanzii Dar es Salaam, Tutafika huko tutawasajili. I-Button ni haki ya dereva. Dereva anatakiwa anaposhuka kwenye gari, anapohama kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine, anatakiwa aondoke na i-Button yake.
Mtazamaji, madereva ambao ni watumizi wakuu wa kitufe hiki nao wana maoni gani kuhusiana na matumizi ya kitufe hiki cha utambuzi?
Nashukuru nimepata elimu kutokana na button, jinsi ya kupanchi na jinsi ya mwenendo wa safari na jinsi ya kutumia matumizi ya barabara na mengineyo. Itanisaidia kuwa makini zaidi katika mwenendo wa kuendesha gari langu pamoja na mwenzangu barabarani. Faida nitakayokuwa nimeipata ni kuepusha ajali, mwendo kasi na matumizi ya barabara mengine. Nikiwa na i-Button naweza nikahama kwenye kampuni hii kuhamia kampuni nyingine. Inabidi niwajulishe kwamba nimehama kwenye kampuni hii, nimehamia kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo wao wataweza kunisaidia kunisajili kwenye kampuni ile nyingine. Hii i-Button ni mali yangu mimi mwenyewe, hairuhusiwi kupewa mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi, na wakupanchi ni mimi mwenyewe.
I-Button nimeelekezwa na nimeifahamu vile ambavyo inatakiwa ifanyike. Mimi nina kifaa changu maalum kwa ajili ya kujulisha serikali kwamba mimi niko kazini kwa siku hiyo. Maana kama sipo basi sitaonekana, maana sijagonga kwenye ile eneo husika. Kwa hiyo ina maana nikishagonga basi inatambulika kwamba mimi niko safarini. Kwa hiyo kama nitakuwa nimempa mtu mwingine amefanya tofauti na vile inavyotakiwa kiserikali kwa mujibu wa sheria, basi nakuja kukamatwa mimi. Kwa hiyo nimeelewa zaidi, tena nimeelewa sana, umenielewesha, nimeelewa. Kwa sababu hili swala liko kisheria na tufuate sheria. Tupo hapa kwa ajili ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tufuate sheria kama maamuzi yaliyotumika kwenda kukipata hiki kifaa, basi mimi nawasihi sana tukapate hiki kifaa ili tuwe salama zaidi. I-Button ni mali yangu mimi. Kokote nitakapoenda nitakuwa nacho.
I-Button naifahamu kama mlivyotugea mna mkatupa somo, kwa sababu unapoweka batani ina maana pale inakujulisha kama Ismail sasa hivi anaendesha hii gari, na kama nikitoka inabidi batani atapoingia mwingine na yeye anaweka ajulikane kabisa kama sasa hivi anaendesha fulani bin fulani. Na ni nzuri kujulisha kama hata kama ikitokea tatizo, kama imetokea tatizo lolote la ghafla, unaweza kujulikana kabisa kama huyu fulani fulani ndo alikuwa anaendesha hii gari. Na inanisaidia kwanza, inanitambulisha katika LATRA wenyewe, wananitambulisha kama mimi ni dereva nimesajiliwa na natumiwa, nimepewa hiki kifaa cha kutumia, na hii kifaa sio cha kwenye gari, ni kifaa ni changu mimi.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi. LATRA inadhibiti sekta ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa waya. LATRA.
Mtazamaji, niendelee kukushukuru kukichagua kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Na wewe mtazamaji ambao ndo kwanza unawasha runinga yako, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo ambacho kinaletwa kwako na LATRA. Na leo mtazamaji, kipindi hiki kinaangazia matumizi ya kitufe cha utambuzi ama i-Button, ambapo kitufe hiki kinatumiwa na madereva wa mabasi ya masafa marefu pamoja na madereva wale wa mabasi maalum ya kukodi ama special hire. Mtazamaji, moja ya faida ya kutumia kitufe hiki cha utambuzi ama i-Button ni kwamba mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA na serikali kwa ujumla inakuwa inapata taarifa sahihi za dereva pindi anapokuwa safarini. Ni zipi faida nyingine? Bado tupo na Bwana Ndaro kutoka kituo cha ufuatiliaji wa mwenendo wa magari ama VTS kutoka LATRA, na hapa anafafanua zaidi.
Zipo faida nyingi za dereva kutumia kifaa cha utambuzi. Baadhi ya faida hizo zinapatikana kwenye matumizi ya kifaa cha utambuzi wa dereva. Faida ya kwanza, kifaa cha utambuzi kina uwezo wa kubaini dereva anayeendesha gari husika pamoja na kuweka kumbukumbu zake. Hapa tutambue pale dereva anapogusisha tu kifaa cha utambuzi au anapotumia kifaa cha utambuzi, taarifa zake zote zinafika kwenye kituo na zinawekwa kwa kumbukumbu, maanake hazitotoka tena.
Faida ya pili ya kifaa cha utambuzi wa dereva, kinazuia matumizi yasiyoruhusiwa kwa madereva baada ya masaa husika kumalizika, yaani fatigue control. Hapa tunapitakiwa mfumo moja kwa moja baada ya dereva kutumia kifaa cha utambuzi, tutegemee kuona taarifa zake, muda wa kuanza safari. Kifaa kina uwezo wa kutoa taarifa iwapo dereva hakutambuliwa wakati wa kuanza safari. Mfano, safari imeanza, dereva ametumia kifaa lakini hajatambulika, watu hawajui ni nani. Ukija kwenye mfumo ukiangalia kama kweli dereva ametumia, moja kwa moja utaona kifaa kimetupa taarifa kwamba dereva A anaendesha gari sasa hivi. Kwa hiyo hiyo inatuwezesha kutoa taarifa iwapo dereva anaendesha gari husika hajatambulika. Na hii tumesikia mara nyingi gari inapata ajali alafu tunaambiwa dereva hatambuliki, lakini kupitia mfumo sasa hivi kama dereva atatumia kifaa cha utambuzi tutegemee kumjua.
Mtazamaji, faida nyingine ya matumizi ya kitufe hiki cha utambuzi ama i-Button kwa dereva huyu aliyothibitishwa na LATRA ni kwamba inamsaidia dereva huyu kuweza kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Hapa kifaa kitatusaidia au kifaa kinasaidia madereva kuweza kufuata sheria mbalimbali zinazohusu madereva, ikiwa ni pamoja na sheria ya usalama barabarani. Mathalan, kama dereva ameendesha kwa mwendo kasi, yani mwendo zaidi ya kikomo kilichowekwa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura namba 168, moja kwa moja tutarudi kwenye mfumo na kumtambua dereva huyo aliyeendesha na eneo gani alikuwepo. Kwa hiyo mfumo utatusaidia kwa urahisi. Pia mfumo huu kama dereva ametumia, itamsaidia pia dereva kumtambua dereva aliye overtake maeneo ambayo hayaruhusiwi. Pia inatujulisha tabia za dereva anayeendesha gari, anaendeshaje gari, anafanya harsh acceleration, yani anaondoa gari kwa kasi, au anafanya harsh braking, yani vyote hizo ni viashiria ambavyo sio vizuri. Tutambue kwamba kama dereva atatumia, kinapunguza gharama za uendeshaji na kuepusha matumizi mabaya ya gari, hususan iwapo magari yanapokuwa na mzunguko mkubwa wa madereva kwa gari zaidi ya moja. Hii itatusaidia kama gari zina mzunguko, kama tunajua dereva A ndio ameendesha gari amefika Dodoma na anataka kugeuka, ili tupate matumizi sahihi, lazima dereva mpya tuone anaendesha hilo gari, kupunguza makosa mengi yatokanayo na fatiki barabarani. Hii itapelekea gari kuishi kwa muda mrefu, kutopata ajali, matumizi sahihi ya barabara. Faida ya sita, inarahisisha malipo ya madereva. Mfumo huu unarahisishaje? Mfumo huu unawaruhusu madereva kupata taarifa zao za umbali ambao wameendesha kwa gari hilo, hivyo kurahisisha katika kukokotoa malipo yanayopimwa kwa umbali wa gari ilivyotembea. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ya kifaa cha utambuzi. Ni rahisi kujua dereva ameendesha muda gani, dereva ameanza wapi safari. Hata tukija kwenye malipo inakuwa ni rahisi zaidi kwa upande wa mmiliki.
Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA.
Mtazamaji, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba wanafuatilia ili madereva hawa waliothibitishwa na LATRA na waliopatiwa kitufe hiki cha utambuzi wanaweza kukitumia kitufe hiki kama vile inavyotakikana?
Tunahakikishaje madereva wanatumia kifaa hivi? Njia ya kwanza ni elimu kwa madereva juu ya matumizi sahihi ya kifaa cha utambuzi. Hili kama Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA tunatoa elimu mara nyingi, mara kadhaa katika mikoa yote juu ya matumizi sahihi ya kifaa cha utambuzi wa dereva. Na hii ndio lengo kuu Dereva akipata elimu ya matumizi sahihi na umuhimu wa kifaa hicho, tunategemea atatumia kwa usahihi baada ya kupata elimu. Njia namba mbili ya kumfanya dereva atumie ni kupitia mfumo wetu wa kufuatilia mwenendo wa mabasi, mfumo wetu wa VTS. Mfumo unatusaidia kufuatilia taarifa za mabasi yaliyokuwepo safarini kwa siku husika na kujua gari gani dereva anatumia na gari gani dereva hatumii, na kuwasiliana moja kwa moja na wamiliki na kuwapa taarifa ili waweze kusimamia mabasi hayo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya njia ya kuweza kujua kama madereva wanatumia na kuwasukuma kupitia wamiliki ili waweze kuwabana madereva wao kutumia kifaa hivyo. Njia ya tatu pia ni kupitia kaguzi mbalimbali zinazofanyika kwenye vituo vya mabasi kwa mikoa yote Tanzania. Ikumbukwe mamlaka iko mikoa yote 26. Kwa hiyo maafisa wetu wanafanya kaguzi mbalimbali katika mikoa yao kupitia stendi husika na maeneo kadhaa ili kujua kama kifaa hicho au kama dereva anatumia kifaa cha utambuzi kwa usahihi. Kwa hiyo hapa sasa, baada ya elimu ndio mara nyingi tunatoa adhabu kwa madereva ambao wana vifaa na hawajatumia.
Mtazamaji, hapa Bwana Ndaro anatoa wito kwa madereva pamoja na wamiliki wa mabasi kuhusiana na matumizi sahihi ya kitufe hiki.
Kutokana na umuhimu wa kifaa cha utambuzi wa dereva, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inapenda kuwakumbusha madereva na wamiliki wa mabasi kuzingatia matumizi sahihi ya kifaa cha utambuzi wa dereva almaarufu i-Button. Pia mamlaka inasisitiza kuwa kifaa cha utambuzi wa dereva ni mali ya dereva mwenyewe na atawajibika kwa kuwa kina taarifa zake zote muhimu. Wakati huo huo, kifaa hiki kinabaki kuwa ni mali ya dereva na si mmiliki hata akihama kampuni au kubadilisha gari. Hapa tuelewane. Tulisema kifaa cha utambuzi ni mali ya dereva. Tutegemee dereva anaposhuka kwenye gari baada ya kumaliza safari yake ashuke na kifaa chake kwenda nacho nyumbani, ili akija kufanya safari nyingine au kama atakwenda kufanya safari nyingine afanye kifaa akiwa nacho yeye mwenyewe. Japo sasa hivi kuna baadhi ya madereva wanaacha kifaa hicho kwenye funguo ya mabasi yao, kitu ambacho ni kinyume cha kanuni tuliyoitaja. Kwa hiyo tunawaambia madereva, ni wito kwa madereva kuhakikisha kifaa hicho ni mali yake na anakwenda nacho nyumbani muda wowote anapokuwa nacho yeye awe nacho. Vile vile mamlaka inawakumbusha pia wamiliki wa mabasi kusimamia matumizi sahihi ya vifaa hivi, kuhakikisha madereva wao wana vifaa vyenye taarifa sahihi, na pia ni jukumu la wamiliki kuhakikisha madereva hao wanatumia vifaa hivyo kwenye kila safari zao. Mmiliki atakayeshindwa sasa kusimamia hili atawajibika kwa makosa yote yatakayobainika kufanywa na dereva wake, ikiwemo makosa ya kuingilia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi pamoja na mwendo kasi, kwa kuwa mfumo huu ni sehemu ya mfumo wa VTS.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya jitihada za dhati kabisa na za makusudi za kuweza kuwatambua madereva wa vyombo vya moto kibiashara ili kuweza kurasimisha sekta yao, na kupitia kitufe hiki cha utambuzi ama i-Button, maono hayo yanaenda kukamilika. LATRA, mtazamaji, ni miongoni mwa taasisi za umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Kufikia hapo mtazamaji, ndiyo tamati ya kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo. Kipekee mtazamaji, niendelee kukushukuru kwa kuendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi kutoka LATRA. Mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe, hadi wakati mwingine na kutakia wakati murwa.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja.
Kwa usafiri bora. LATRA,